Jana ni leo na leo ni jana. Kama jana ilikuwa leo na leo ni leo, basi jana ni leo. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni BILLIONAIRE TV. Zipo imani nyingi sana katika dunia ambazo wengi tunazitumia katika kuhakikisha kwamba tunamuabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo imani hizi zinatutofautisha katika imani tofauti tofauti. Yupo bwana mmoja kutoka kwenye nchi ya Kenya alishawahi kutoka hadharani na kusema kwamba yeye ndiye Yesu na kujiita Yesu wa Tongareni. Katika masuala ambayo watu wengi walishangazwa ni kumuona mtu akiwa anasimama na kusema kwamba yeye ndiyo Yesu. Tukio hili limetokea na kufanya watu wazidi kumfuatilia huyu ambaye anajiita ni Yesu, ambaye ana waumini wake ambao wanamwabudu yeye kama Yesu. Changamoto zilikuja pale ambapo watu walitaka kuhakikisha kama Yesu kweli siku ya Pasaka ataendelea kuwa hai, anabidi awe amefufuka. Kwa hiyo siku tatu kabla ya Pasaka anabidi awe amefariki dunia. Na hapa ndipo Yesu wa Tongareni alipokimbilia polisi na kutaka kuomba ulinzi, kwani watu walikuwa wanataka wamsulubishe. Kumsulubisha Yesu ndio ambacho kilitendeka hata kupelekea kuwepo kwa siku ya Pasaka. Kila mtu anajua hili, si ndio? Yesu wa Tongareni alisema kwamba Yesu hasurubiwi mara mbili. Alivyosulubiwa mara moja basi inatosha, na hakuna sehemu kwenye Biblia ambayo inasema Yesu alisulubiwa mara mbili. Na hivyo aliwaambia waumini wake pamoja na watu wengi ambao walikuwa wanataka kumfanyia kitendo kama hicho kwamba wasimfanyie hivyo, kwa sababu Yesu hakuna sehemu kwenye Biblia ambayo ilionyesha kwamba atakuja kusulubiwa tena. Unaweza ukasema kwamba ana matatizo ya akili. Anachekesha sana. Huyu alikuwa anajiita Yesu wa Tongareni, na leo tunataka tukukumbushe, kwani jana ni leo. Tukio la jana ni kama tukio la leo. Swala la muda aliwezi kubadilisha leo kuwa jana na jana kuwa leo. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni BILLIONAIRE TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. BILLIONAIRE TV, let your mind talk.